Jijini Dodoma.
Mradi umefikia asilimia 96 ya utekelezaji wake na una lengo la kuongeza maji asilimia 11.7 katika zile ambazo tunazalisha ambazo ni almost asilimia 50. Kwa hiyo tayari tuko kwenye hatua za majaribio za kutesti mradi huu na watu wameshaanza kupata maji wa Nzuguni A, Nzuguni B, Nzuguni C wameshaanza kupata huduma hii. Japo sio kwa muda wote mfululizo kwa sababu tuko kwenye majaribio, tunaingiza maji tunapeleka kwa wananchi, inapoonekana kwamba kuna kitu cha kurekebisha, mkandarasi anarekebisha, lakini ana wiki kama moja mbili atakuwa amekamilisha mambo yote hayo ya ups and down, na baada ya hapo watu wataanza kupata maji continuously. Kwa hiyo na sisi tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kutusaidia katika shughuli hizo. Lakini sambamba na hilo nizungumzie kwamba kuna wakati tunamalizia mradi huu tushaanza awamu ya pili. Tumeanza uchimbaji wa visima vingine vitano vikubwa kwa ajili ya kuongeza maji ambayo sio chini ya lita, sio chini ya asilimia 15 mpaka 20.
Jiji la Dodoma kwa maana ya makao makuu ya nchi, kwa maana ya viongozi wote wa kitaifa wanakaa hapa, kwa maana wageni wanakuja kupata huduma hapa. Nimetamani sana huduma ya maji ipatikane kwa uhakika kwa muda mrefu tangu nipo Dodoma, na nadhani ni matamanio ya kila mmoja. Sasa natoa pongezi kwa wizara, natoa pongezi kwa DUWASA kwa sababu sasa nimeanza kuona Dodoma ikipewa uzito wa pekee kama ambavyo tulitamani kwenye kuhakikisha upatikanaji wa maji. Nipongeze sana wizara na niwashukuru sana. Maanake rasilimali kila wakati zipo, hazitoshi, lakini unaamua uweke nguvu wapi kwa umuhimu.